Baba mbinguni, katika jina la Yesu na kuinua Mungu wa rehema kwa ajili ya neno lako. Wacha Baba neno lako likakae katika mioyo yetu. Mungu mtakatifu, naomba hata kwa wale walio ng'ambo, walio Mauritius, walio hata Egypt Baba, walio Canada. Bwana sifa. Eh? Kama mwingine, hai, nakuda Mulungu umtesie, hey. Hai naona horu, hai. Nekunda iliko. Na unajua amepoteza wanawake wangapi wameenda? Mbili. Haleluya. Bwana kaniletea vision tu kidogo va. Sasa kabla hatujaomba tupatane. Ndugu, patane wapi? Wewe uko na mtindo, ukienda kazini asubuhi mwauka saa 12 na mwadeka putu. Na mwasha putu, na mwaogosha sufuria putu. Hata mgeni akuje kwako, hakuna cha kupika. Na tena urudi uingize mkono kwa unga hivi na sukari mpaka nikuje ndio tuje kupika sote. Tuko na umoja, roho moja, mwili mmoja. Kabona kwa sigana na hiyo ndugu ya Colombia, hata huyu mwanamke mkwaka la wahu. Maana hata huyu mwanamke wa kwanza naona hajaolewa bado. Wale kabisa ngira kwa sikia tabia. Tatu kuni shetani hata hakuna mambo ya shetani hapa, ni wewe mwenyewe. Hii ni kiasili chako. Kama hutawachana na hii ndugu, utakufa mansoni. Bwana asifiwe sana. Twende kwa Biblia. Matendo ya Mtume 16 kuanzia hapo 13. 16 kuanzia hapo 13.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi za zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana, anaye ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo.
Hapo Bwana asifiwe sana. Huyu ni Paulo anafundisha, anahubiri, anashuhudia, anapeleka habari njema. Mahali walikuwa wako wakakutana na hawa wanawake, wakaanza kuzungumza mambo ya Mungu. Halo? Na Biblia inasema Mungu akashuka kwa wale wanawake wakafunguliwa mioyo yao ili walitunze neno la Mungu. Halo? Ili uweze kuelewa sasa shida ya mwanadamu saa hii, watu hawatunzi neno la Mungu. Hawatunzi neno la Mungu. Ukimletea mambo ya sarakasi, hapo ndio yuko. Lakini neno la Mungu kama utalitunza, kuna mambo makubwa Mungu atafanya ndani ya maisha yako. Na watu wengi kama hawajajua hii siri, ndio unaona watu wengi sasa hivi wanahangaika kwa barabara. Hata tabirio hapa bado utamkuta kwa barabara. Haina kwa neno mkanzera kwa kanibonyera msababa kabisa. Wewe msabele hata kadogo nyero utamweza. Mimi wanaeleza watu. Wewe unaomba dakika 2. Msali wa leo masaa kuanzia saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. Ni masaa ngapi hiyo? Eh? Masaa 3. Eh? Na kama ni masaa 3, acha nikwambie sasa siri hawa wachawi. Ndio walomba na nguo. Wale alomba shise shikonuva. Na huko alomba na nguo. Utawezana naye?
Basi sasa, na kama alikuwa ameamua ni wewe mwenyewe anakuombea upate mateso, na ndio kuchalomba hutaomba. Na yeye ameomba na maombi yake ametoa ng'ombe, na wewe umeenda kanisani na shilingi 20, utaweza huyo mchawi eh? Na yeye anaomba kila siku mpaka umanye kabisa wakubi kando. Unanipata? Na ndiposa unakutaka mara nyingi sana nataka kufundisha neno la Mungu watu waelewe. Kama utalitunza neno la Mungu, hakuna siku unaweza ukateseka. Wewe mtu wa Mungu. Watu hawataki kulihifadhi neno la Mungu. Na neno la Mungu likiwa ndani, ndio ukiomba kitu Mungu atafanya. Maana ni Mungu mwenyewe wako ndani. Kama watu hawana neno la Mungu, hakuna muujiza. Kitu ambacho unaona kinafanyaga miujiza mingi hapa ni neno la Mungu. Halo? Ni neno la Mungu na maombi. Hizi vitu mbili kama utakuwa nazo. Watu wengi wameshika sana neno la Mungu lakini hawana maombi. Yale maombi ndio inayoleta Roho Mtakatifu. Unapata? Na ndipo unaona kama neno la Mungu utalihifadhi na kuliweka, hata kama ni mwana uko mzima, tunayemuombea pale ako nyumbani, hata haina hata shida mpaka umbebe mpaka hapo. Biblia inasema kwamba sema neno, na neno linasema nilituma neno likaponya wagonjwa. Tutalituma tukiwa hapa tu. Hapa Mungu anafanyaga miujiza mingi sana. Kuna siku moja tulikuwa tunaomba hapa. Wako mdi wako gali kuangasha kwa wewe kumani. Ushamba ngako hudukege barabara. Kuna mama alikuwa hapa amekuja akafunguliwa. Na huyo mama alikuwa amewekwa kwa hizo miti. Na mwanode kana wangira ngumu mpaka ikumne randa. Kwa kona naoka tutu tutu tutu. Tuliomba tukiwa hapa. Na huyo mama alikuwa na shida ya huyo mtoto. Mtoto anapasua vitu kwa boma. Nyumba reda kana madirisha ravlo amepasua. Hakuna chochote ambacho kitu. Na tulipoanza kuomba hapa, alipoanza kukuja na kusikiza neno la Mungu, kamwambia mimi hata sitatoka hapa hata niende huko. Mpaka nikumanye oho irumirio jeko. Umelihifadhi neno ambalo Mungu amenipatia nikupatie, umelihifadhi. Umelitunza. Haleluya. Hapa Paulo anasema nini? Anasema ngoja nisome. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, nchi mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana. Haleluya. Hapo mbele, hapo nyuma sasa inasema nini? Yeye alikuwa ni muombaji. Haleluya. Inaonekana kama utakuwa muombaji lazima utalitunza neno. Haleluya. Kama hutakuwa muombaji hutatunza neno. Ataliborokia hadi hakuna neno, hakuna kitu chochote. Ni sadaka ndugu. Nanipata sasa? Biblia inasema vizuri kabisa. Paulo akazungumza na huyu mama, na huyu mama alikuwa naye ni muombaji. Ndio ikafanya connection yake na Mungu. Na Mungu akashukia pale kwa yule mama akazidi kumfungua moyo. Ili Paulo anapozungumza neno, lile neno liingie na alikubali na alihifadhi. Na aliingia kwa simu inaitwa downloading, si ndio? Downloading alafu akainstall. Kwa hivyo saa yote iko pale. Haleluya. Sasa kama neno la Mungu litakuwa ndani ya maisha yako, ndani ya roho yako, mtumishi wa Mungu atakaponena lazima utakuwa ukipata ufunuo. Maana kuna kitu iko ndani yako. Huyu mama hakupinga, maana alikuwa ni mwombaji. Haleluya. Na ndipo unaona mahali kwingi, hata ukiona kama mtumishi wa Mungu ametumwa Kuna watu pale wameomba. Haleluya. Kuna watu wameomba. Hata unapoona huduma hii, kuna watu waliomba. Eh? Kuna watu waliomba, na walipoomba, hata mimi nikiwa huko siku ile nilikuwa Kishushi, Roho Bwana akanionyesha mpaka mahali galamu, nauliza ninapelekwa hata mahali msijui. Hata wakati nilikuwa natoka unaona mzee mchizi huyu. Hata wakati nilishuka pale sasa maana wakiwa wanapenda wale watu wale. Bwana asifiwe sana. Hasa ile kitu iliwashangaza kwa sababu neno la Mungu lilikuwa ndani yangu na uwezo wa Mungu ulikuwa ndani yangu. Enlo babu midia lungwache. Loli. Loli ni mundu wa Mulungu. Tauseko yaka. Akabonyeke loli. Ni mundu wa Mulungu. Haleluya. Wale ambao hawakuwa na Mungu ndani, hawakuwa watu wa maombi, wakawa wanatatizwa na nguvu ya Mungu. Ukiona mtu yeyote anaanza kutatizana na wewe kama umetoka hapa, jua huyu mtu si mtu wa kuomba. Ujue kabisa huyu mtu hapana olomba. Hata ngero kukalia leo alomba, ndio lomba Mulungu aloli. Wanalomba Mulungu aweke babaye. Unanipata? Ukusikia? Ndio mimi siku moja nilikuwa nazungumza na watu waweze kuelewa. Unasikia ila aina weke baba lega niko kusetengi. Na si ati ni kitu rahisi hivyo. Ni kweli hawa mababu wameenda wakaambiwa, ukelelekea bwana mtu kuna kazi iseke mwinja. Wabezadia marami. Sasa wewe hujui. Tunasikia hai kaona kalomba wewe usema hai. Ndugu baba malombi kakati. Kwa vishabera wala wasikia. Mwema, kwani hamjaona watu vile wanafanya? Sasa hawataki Roho wa Mungu afanye kazi. Manake ndani yao hawana maombi. Hawataki kufungua moyo. Kama wangekuwa na maombi, maneno yaliyonenwa na Paulo yangeingia ndani yao. Na wangekuwa downloading na ingekuwa inachemka. Haleluya. Tukirudi katika Biblia inasema nini? Yule Mariamu, wakati malaika alipotumwa kwa Mariamu, yule malaika alimwambiaje? Alimwambia huu ni mwezi wa 6, shangazi yake ako na miezi 6 na mimba. Haleluya. Na kwa sababu ndani yake kulikuwa na kitu, hapo nataka ushike vizuri, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Mtoto aliyekuwa ndani ya tumbo ya Elizabeth akarukaruka. Haleluya. Amen. Kwa hivyo kama kuna kitu ndani na hii kitu inayokuja, lazima hii kitu ishikane. Kabona malombi gikwende kwako ilago sha Mulungu jabe chilo lazima uitapo. Ni kama wifi, tukifungua wifi, kaona simu yako iseko na wifi haitashika. Haishiki mpaka uingie kwa channel ile ile ambayo inayotakiwa. Ndio hapa Paulo anazungumza na huyu mama, anazungumza na wao, na Mungu anasema yeye akafungua moyo. Lakini kwa sababu gani alifungua moyo? Ni kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa kuomba. Nataka njia iliyo safi, nataka nipewe mtumishi wa Mungu ambaye atakayeweza kunisaidia. Ndio Paulo hapa ananena na huyu mama, anafunguliwa moyo na anatamani sasa. Halo? Anatamani hata huo mchili usekenda kula.
Halo. Sasa ushamundu selomba. Acha nikupatie siri. Ushamundu selomba. Hata kama ni mhubiri, pengine wafuma noko wachoka tanuko mchile nekenye machigeni. Dada ongea nokondei. Wabe alomba, kumbe wabe alomba. Kindo umchile winjikeno. Bwana sasa. He. Maana kwake ndani hakuna kitu. Na mchilo wa bandu hata ndio shida ingode kunda tubonye malombi wi. Ai. Taka kasukari mlungu. Takasekana kwa mwinjano kwa bibi bwana. Bwana gusa. Gusa bwana. Umuondoe kabisa. Patie roho ya wasiwasi aondoke. Kabisa. Kama mashina wenda. Bwana sasa. Na utasikia huyo mama akienda kwa wenzake. Leo bwana mchilo chache kabisa kwako hivi. Ina damu jana malombi dada. Kabisa kwa kunywa. Na mfaya wile no. Bwana sasa. Manake unajua kweli hata kama huyo mama anasemaga ameokoka, anasemaga ati anajua Mungu, yeye hajui Mungu kwa sababu ndani yake hakuna kitu. Ukaona wachili. Watu kwa kila kitu ningochwa. Wow. Wangu akichungia. Yeah. Ndugu kwa na bahati zami. Ndio sinda kunda kufuma. Haya tamu nisikundie kutida. Bwana Yesu. Ai. Tata ndio sasa wajibonya kwamba ngera kwamanya haya sadada sikunde nabeida. Bwana Yesu. Nabe tokipita. Ndio mtu mmoja siku moja huyo mama alifanya mpaka watoto wake wakakufa. Nakuja na hubiri nasema ukitenda mema unatendwa mema, ukitenda vibaya unatendwa vibaya. Mama ya watu sasa mhubiri wa watu chochila mpaka watu wakamjua jina. Tenda mema, tenda mbaya. Haya. Haya. Mtumishi wa Mungu akahubiri, mama akakuja na maandazi. Ameiseti, imesetiwa usiku. Wacha chilanya imemtenda mema mtamtendesha. Maana wadacha wafunga, wandafungwa na gana basi. Kijiji chenu chapata ramana kile tuko chaga. Tuache dhambi utachomeka. Ndio utachomeka. Haya maandazi. Okay, mtenda mema, tenda mema, tumishi. Tenda mema. Haya, tumishi huwa naenda pa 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 pa. Tenda mema tena watoto wametoka shule. Haya, tenda mema, tenda mema, haya, tenda mema, tenda mema. Haya. Bana bana kufumaga kwa usha mama. Mandazi leo. Ya. Tenda mema, metenda mema. Kutenda mabaya, metenda mabaya. Haya. Bana. Ah, daneko mtenda mema. Ra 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 ra. Wametia mandazi. Hebu shani mbele. Ah, napona na mtenda mema na. Tenda mema, metenda mema. Tenda mema, tenda mema. Haya. Oh, hey. Tayari bana basa kulumwa ni kifo. Mama, neke maji gani? Wasijui nini? Patie maji nini? Kwani mtenda mema? Tenda mema? Nini? Ametupatia mandazi. Mumekula. Unajua mama sasa anastuka. Mumekula nini? Wana baba. Nini? Kasha kunywa maji wapi tanuko ngole ya ndambio. Watoto. Haya, kwa kijiji vile henu anamtenda mema. Sasa watu walikuwa wamekuja kusikiza mahubiri. Naitwa ya baba bana wake mmoja. Tenda mema unaenda kagua mandazi udeka kwa unakagua. Watoto. Sasa Biblia inasema nini hapo? Nasema ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo, hata alipokwisha kubatizwa yeye nyumbani yake, akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae. Akatushurutisha. Huyo ni Paulo sasa. Alipoona yule mama ni mama mwaminifu, wakamsihi Paulo aingie nyumbani kwa yule mama. Paulo alikuwa na Sila. Hebu endelea na hesabu.
16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyowapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akawaambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Hapo Bwana Yesu sana. Sasa kuna kitu hapa nataka nikufundishe. Huyu Paulo na Sila wakati walikaribishwa wakae pale nyumbani, hawakuambiwa watangetange pale. Haleluya. Wala hawakuambiwa watoe mapepo. Waliambiwa wakae kwa nyumba, lakini wapate nafasi ya maombi. Unanipata? Wapate nafasi ya nini? Na walipoendelea na maombi, mapepo yakajua kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. Kwa bado hawajavunja madhabahu katika mji, bali waliendelea na nini? Na maombi. Na kuna mahali hapa walikuwa wamepewa mahali wakae katika nyumba. Na walipokuwa katika nyumba, kuna mahali walikuwa wanaenda kuomba. Haleluya. Sasa Biblia inasema nini? Wakati walipokuwa wanaendelea na maombi pale katika ile area, zile miungu na zile madhabahu na zile maagano zilizokuwa zimewekwa pale, ambapo sasa zilikuwa zimechukua mtu mmoja ambaye yeye anajua hata kama ukiingia wewe ni mtu wa Mungu, hii mapepo inajua huyu ni mtu wa Mungu. Halo. Irisha mulungu ra asha rikamanya olabeke Paulo bacha abantu bantu ba Mulungu na abantu bachili babechile lago sha Bwana. Sasa kitu ambacho kilimtatiza hapa Paulo, kwa sababu ya yale mapepo yalikuwa yananena kila siku, Paulo akakasirika, akakemea yale mapepo. Lakini katika lengo la huyu mama hakuwa anataka yale mapepo yakemewe. Unapata? Kwa hivyo kuna mambo ambayo Mungu anataka ifanyike kabla wewe hujaamua. Hapa lazima ufuate step. Hapa hawakuambiwa wavunje wakemee yale mapepo. Bede neko nafasi ya lomba. Na bede neko nafasi ya kaende nyumbeni wakuwe wanafanya kazi ya Mungu. Sasa wao wakaona tade kuna ndi ya Mungu, wacha pambane na hii mapepo. Lakini hasara, kuna hasara iliingia hapo. Yale mapepo yalipotolewa, kwa sababu yale miungu zilikuwa ni miungu za biashara. Hey. Watu walikuwa wanafuata huko kuona vanhu vinu vako kwenda tabirilo. Haiko kona kuya tajiri dada, haikutapata magari, haikukaya na ng'ombe. Sasa hizi ni madhabahu za nini? Za utajiri. Na zinajua mpaka watumishi wa Mungu. Na Paulo akaenda akazikemea. Wenda kemea vagosi va kijiji na wale watu waliokuwa wanafaidika kwa ile miungu, wakakuja kuleta fujo. Halo? Eh? Sasa badala yeye aende kuomba na kukaa, Yeye akachukua nafasi nyingine ya kwenda kukemea mapepo. Tunarudi nyuma. Maono yako na ufunuo wako Mungu amekupatia nini? Tunaona hapa Yohana alitumwa kwenda kubatiza. Hakuambiwa aje kuhubiri hapa katika town. Eh? Kama hakuhubiri hapa town hangekatwa kichwa. Unanielewa sana? Sasa lazima ufuatane na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anataka nini? Ukishahifadhi neno la Mungu ndani, neno la Mungu litakupatia mwongozo. Eh? Bwana kazi. Na wewe gorebe mkangu. Wewe umeelewa katika boma ambayo watu hawataki maombi. Chukua nafasi ya kukunywa maji. Eh? Hata ukiwa na bwana mkali, kwa maji kakubele mbada mama na peshiko nige. Kwa kizia kugidie kwanza. Memwana niba. Ameshikwa nige ndugu. Isilole buganga hii atajua tutu. Yaani hutaki maneno. Sasa Bwana sasa hutaki? Sema mama mwangu unashtuka. Hutaki maneno. Lakini kwa mama nyaputu alama shiki bonye lango. Kuna kitu itafanyika. Kuna kitu inatendeka kwa sababu ndani yako umelihifadhi neno la Mungu. Ndani yako kuna neno la Mungu. Ndani yako kuna maombi. Na hii maombi haiwezi kuisha bure. Eh? Sasa shida ni kwamba kaona kuseko na hiyo siri, hata kama ni boma yako hakuna siku itasimama. Ndio juzi nilikuwa nazungumza. Kaambia tunaona hata wamama wengi wanatoka boma hii anatoka hii anaingia hii anatoka hii anaingia hii anatoka hii anaingia hii anatoka hii anaingia hii mpaka wakati vitembele vaka kwa gongoda na ngongoda na niko unembe na wosia bebe ni baba niko nikibusira lita 20 za machineri kumba buru yai tamwate isanu sivedima ume akaenda yonda asikana kilole. Irodeka na mwana kwa imbi. Yeye mwana kafani kwa kabiende. Hey. Apaua. Nikumanya shadifumi. Zikande wanya ushamuosi zikana ngero mgoswadwa. Mana nyanko nduya. Ade kama tembezi. Nani mwenzangu? Kokona mkoba ngwame mwana. Wabona bana. Hayo kwa ino uko salama to. Dukunekeza ndedani. Neke? Bado hadu wangolo kwa. Halo. Nima. Ibwana na tukuputu na kwenda kuya mzigo hapo. Kuya haona nyumba buduki. Iya chali. Nikuna pesa rama banga masana. Bwana sasa. Sasa lazima uelewe kwa nini hawa watu wanateseka, kwa sababu hakuna neno la Mungu, na kwa sababu hawana maombi ndani, na kwa sababu hawalitunzi neno. Kama ungekuwa mtu wa kutunza neno la Mungu, hakuna shida unaweza kupata. Ama eh? Lazima tukubaliane hapo. Kama unaona watu wanasumbuana ni kwa sababu hakuna neno la Mungu. Lazima tuweze kuweka akiba katika mioyo yetu. Neno lijae. Neno ndilo kazi yote. Hata unaona mtu anakuja ni kwa sababu kutoka wakati ule mtoto ako mgonjwa, saa hii mtoto amepona. Saa hii hata ananijua. Saa hii asumbui kwa boma. Hawezi kusumbua. Unapolisikia neno wewe mwenyewe unafungua mtoto. Unajua watu wanaonaga hiyo ni ngumu sana. Wewe kuna mwanao bikirilo mkono tengisho kabisa. Acha. Mama, wewe ndio ulibeba mtoto.
Wewe unajua ni wapi ulipitia. Ngera kwa ndiye kwa wewe mwana kana kabwa na nguku ya mgongo. Mwana uko kifu. Sasa shida ni wewe. Mpaka ukubaliane na neno, na neno likishajaa basi baraka zako zinakufuata nyuma. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu na kuinua Mungu wa rehema kwa ajili ya neno lako. Wacha Baba neno lako likakae katika mioyo yetu. Mungu mtakatifu, naomba hata kwa wale walio ng'ambo, walio Mauritius, walio hata Egypt Baba, walio Canada, walio Saudia, Bwana wa majeshi ukaonekane na ukatawale. Naomba Bwana hata wale ambao hawasikii vizuri, Bwana ukawaponye. Nainua Bwana barabara zetu, nainua kaunti yetu, nainua Kenya yote, hata mikutano mkubwa ambayo inaendelea nchi zetu ndani ya Kenya. Wacha Bwana ukajidhihirishe na ukatende makuu, na kubariki na kupatia sifa. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.